الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa bado tupo mwanzo wa Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha al-adab ma'ahu wal-adab ma'a rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu na kuwa na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia al-Haqq subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, enyi mlioamini msitangulize kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wattaqullah, na mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha sami'un alim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum, musiziinue sauti zenu, fawqa sauti nabii, juu ya sauti ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Wala tajharu lahu bilqawl, wala musizungumze naye kwa sauti ya juu, wala musimuite kwa jina lake, kajahri ba'dikum li ba'd, kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, an tahbata a'malakum, ili zisije zikaporomoka amali zenu, wa antum la tash'urun, mkiwa nyinyi wenyewe hamtambui. Innal ladhina yaghudduna aswatahum, hakika wale ambao kwamba wanaziteremsha sauti zao, inda rasulillah, mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama, wanapokuwa wanazungumza na mtume sallallahu alayhi wasallama, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitakasa nyoyo zao kwa kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahum maghfiratun, wanamsamaha na maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hao, wa ajrun adhim, na ujira ulio mkubwa. Ayuha almuslimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika aya hizi za mwanzo za Suratul Hujurat kutufundisha al-adabu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Akaendelea huku akisema, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, na lau wangekuwa wamesubiri mpaka ukawatokea, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwa wao, ilikuwa haihitaji haraka. Lau wangesubiri mpaka ukawatokea, lakana khairan lahum, wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia. Wale mabwana wa Banu Tamim waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama tulivyotangulia kuashiria, Walimuita Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa yupo nyumbani kwake, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akigawanya wakati wake mafungu matatu: fungu hasa la waumini, na fungu hasa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na fungu hasa la wake zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anapokuwa yupo ndani ya nyumba yake, huwa yupo katika yale mafungu mawili: ima yupo na ahli zake anawapa nasibu yao, ama yupo katika faragha na Mola wake yuwamnadi. Mafungu mawili yale yakimalizika, ndio hutoka katika fungu la tatu akiwa na masahaba zake, kama ni kuwafundisha, ni kuwajibu maswali yao, ni kuwatekelezea mahitaji yao. Hawa mabwana walipokuja wa Banu Tamim kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walipokuwa wamemkosa msikitini, wakaenda katika nyumba zake, wakasimama. Nyumba ya hujurati za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vyumba vilikuwa vimepangana pale ambapo wanakaa wake zake. Wakaenda wakatoa sauti ya juu wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakiwa wamekwenda wakati ambao kwamba si munasib, sio wakati wa watu, wakiwa wamekwenda wanainua sauti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na si adabu kumwinulia Mtume sallallahu alayhi wasallama sauti wakiwa wamekwenda pale wanamuita kwa jina lake, na si adabu kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa jina lake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innal ladhina yunadunaka, hakika wale ambao kwamba wanakuita, min wara'il hujurati, nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Wengi wao hawana akili, hawajui kumayiz, kutofautisha kati ya vitu. Lau wangekuwa wana akili wangejua wakati huu ni wakati wa mapumziko ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hili ni fungu la wake zake, hili ni fungu la Mola wake, hakuna kumshughulisha, tumsubiri atoke, haraka ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama atatoka, mtamwona, mtaonana naye. Lakini kwa kuwa aktharuhum la yaqilun, wengi wao walikuwa hawana akili, ndio wakaenda wakafanya jambo kama hili. Hapa Mwenyezi Mungu anaashiria kuwa yoyote anayemkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu kama huyu anastahiki kuitwa hana akili, ni mpungufu wa akili. Ikhwata al-imani wal Islam, tuliashiria katika darasa iliyopita namna wanazuoni walivyokuwa na mahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na namna masahaba walivyokuwa na mahaba. Mahaba kama yale yalizalisha adabu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutokamana na kutambua daraja na idham ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumjaza katika nyoyo zao. Al-adabu ma'a rasulillah, lau tutakaa Ramadhani nzima basi pia itakuwa haitoshi kuzungumza adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sura ni ndefu, sura ina masail muhimu muhimu yazungumzia, hatutoweza kusimama hapa kwa wingi. Tunataka tupige hatua tuweze kuimaliza sura hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haswa kwa kuwa kumi la kwanza tayari limeshaisha, tumebakisha makumi mawili. Lakini al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ni mlango mpana na ni mlango ambao kwamba tunauhitajia kwa wingi, haswa katika zama zetu hizi tulionazo na katika jamii hizi ambazo kwamba tunaishi ndani yake. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walipiga mifano mikubwa katika kuwa na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa ameguria Madina, alifika katika nyumba ya Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Alipofika Madina, Sayyiduna Abu Ayyub nyumba yake ilikuwa ina ghorofa moja chini na juu. Sayyiduna Abu Ayyub akamweka Mtume sallallahu alaihi wasallama chini ili asipate tabu za mangazi, akapanda yeye juu, akakaa juu. Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari anaeleza, Kama ilivyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, asema usiku kama ule sikulala mimi, nikawa nina hofu, naogopa nisije nikawa na muudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hatua zile ninazozikanyaga. Sisi tunajua mtu ikiwa anakaa juu yako, kukianguka kitu utasikia sauti, akiwa anatembea na mshindo utatembea utasikia sauti. Akawa anaogopa nisije nikawa mimi hatua ninazopiga hapa juu za muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam chini, nisije ikawa kuna vumbi la mteremkia kutoka huku juu, kwa sababu juu kulikuwa hakujaketiwa kitambo, wao walikuwa wako pale pale chini. Akawa anaogopa nini? Angalia al-adabu ma'a rasulillah, aogopa vumbi limteremkie Mtume sallallahu alaihi wasallam chini, aogopa asimuudhi kwa kusikia sauti za hatua zake. Asema sikulala usiku kucha, sikulala kabisa. Ilipofika siku ya pili, asema nikamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamweleza hali niliyokuwa ndani yake, nikamwambia ya Rasulullah, itakuwa ni vizuri lau wewe utapanda juu, sisi tutakuwa chini. Sayyidina Abu Ayyub anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu anajua yeye kusikia khatawati za Mtume ni sharafu kwake, si maudhiko, ambapo yeye kufanya fujo itakuwa ni maudhi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ametukataza kumuudhi na ametufundisha adabu mbele yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia ni afadhali tubakie hapa hapa chini, ni wepesi kwetu sisi, kwa sababu kuna wageni wengi wanatujia, hamna neno, usifanye wasiwasi, sisi tutakaa hapa hapa chini. Lakini angalia adabu aliyokuwa nayo Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Sayyiduna Uthman ibn Affan walipokuwa wanakwenda kutaka kufanya umra na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakazuiliwa na Makureshi kuingia Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Sayyiduna Uthman, kwa kuwa anajuana nao, ni mtu amekulia nao, amefanya biashara nao, akamwambia nenda kasikizane nao ufanye mufawadhat. Sayyiduna Uthman ibn Affan akaenda mpaka ndani kule ndani ya Makka. Wale jamaa walizuiwa kilomita 20 nje. Mtume na masahaba zake wakaambiwa, nyinyi hakuna kuingia, subirini kwanza watu wasikizane. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, sisi tumekuja kufanya umra peke yake, twende zetu. Wamekataa kabisa, wasema lazima tufanye mkataba. Akaja Sayyiduna, akaja Sahal, akaja kuandikishana mkataba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale tuliyoashiria katika darasa iliyopita. Sayyiduna Ali akawa anaandika mkataba. Sayyiduna Uthman ibn Affan anaingia Makka, anakwenda kuzungumza, kufanya mazungumzo na wale mabwana Makureshi. Wale mabwana wakampa ruksa Sayyiduna Uthman, wakamwambia wewe tutakupa ruksa, wewe ni wetu, tutakupa ruksa, nenda kafanye tawafu. Lakini wale hakuna kuingia mwaka huu. Sayyiduna Uthman alikwenda kufanya tawafu. Ni ibada, tawafu ni ibada, na ukiingia Makka kwatakikana ufanye tawafu. Sayyiduna Uthman na ruksa amepawa, lakini asema wallahi mimi sitotufu madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko nje, ni aje yeye kwanza atufu alafu nitufu mimi. Al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, adabu yake haikumruhusu amtangulie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufu. Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja aliulizwa akaambiwa, wewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam nani ni mkubwa? Nani ni mkubwa kati yako wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sayyiduna Al-Abbas akasema, huwa akbaru minni illa annani wulidtu qabla, Mtume ni mkubwa kushinda mimi isipokuwa mimi nazaliwa kabla yake. Sasa kuzaliwa kabla yake sina maana wewe ni mkubwa, lakini adab haimruhusu mimi nijiite mimi ni mkubwa kuliko Mtume, haiwezekani. Al-adabu ma'a rasulillah, asema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mkubwa, mimi ninazaliwa tu kabla yake. Mambo si kwa amar, mambo si kwa miaka, mambo ni kwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema yeye ni mkubwa, mimi nimezaliwa kabla yake. Huyu ni nani? Ammi yake tena Sayyiduna Al-Abbas radiyallahu anhu. Tunamwona Sayyiduna Uthman, tunamwona Sayyiduna Al-Abbas, tunamwona Sayyiduna Abu Ayyub Al-Ansari, mifano waliopiga ya adabu. Sayyiduna Anas ibn Malik, Mfanyikazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema watu walikuwa wakija kubisha mlango wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kucha, hata si kwa vidole. Watu wakija wakibisha kwa kucha, waogopa wasije wakainua sauti ya kubisha ikamuudhi Mtume, wakawa wamkosea adabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali zao zikawa ni zenye kuporomoka. Masahaba wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanabisha kwa nini? Kwa kucha. Ni adabu ilikuwa kiasi gani? Hawa ndipo walipokuwa masahaba na atabi'in, nao waliokuja baada ya masahaba wakafata mwenendo huu huu, wakapokea adabu hii hii, wakawa na adabu sampuli hii na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Al-Imam Sa'id ibn al-Musayyab radiyallahu anhu asema alikuwa mgonjwa safari moja, ama ameonekana safari moja alikuwa mgonjwa, amejinyosha, hasikii vizuri. Akaja bwana anamuuliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kuwa yeye ni mgonjwa, pamoja na kuwa ni taabani, hajiwezi, lakini akainuka akakaa ndio ajibu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akainuka akakaa, asema si hishma mimi kutoa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa nimelala. Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi, mmoja pia katika waja wema waliotangulia, safari moja anatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukawa kuna watu wanazungumza, akawa mkali Sahal ibn Sa'd, awaambia mimi nawapa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mmekaa mwazungumza, kuanzia leo siwapi lolote. Amekuwa mkali. Kwa nini? Ni kama wanainua sauti mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana walioifahamu ni maana ama, maana ya ndani. Hawakufahamu kuwa ni sauti ya Mtume anapozungumza peke yake, la, hata hadithi ya Mtume ni maneno ya Mtume, si maneno ya Mtume. Kwa hivyo hata kama nitayazungumza mimi, lakini ni kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yayazungumza. Hakuna kuzungumza wakati maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaendelea. Angalia namna gani walivyokuwa na adab na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami radiyallahu anhu, mmoja katika wanazuoni wa fiqh ya Imam Shafi, Ibn Hajar Al-Haytami ametaja katika vitabu vyake kwa mtu akiwa ni imamu anaswalisha swala yake ikaharibika, basi atoke kwa upande wa kulia. Ametaja wapi? Katika vitabu vyake vya fiqh. Ni vizuri kutoka upande wa kulia, asitoke upande wa kushoto. Alipofika Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mtume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kwa kuwa wanamfahamu ni mwanachuoni wakamtanguliza katika kibla aswalishe. Ibn Hajar al-Haytami akatangulizwa katika kibla aswalishe. Alipokuwa anaswalisha, kwa bahati mbaya swala yake ikaharibika, ikabidi atoke katika kibla. Kutoka katika kibla, yeye amesema muimamu atoke aende upande gani? Upande wa kulia. Lakini hakufanya hilo, akatoka akaenda upande wa kushoto. Watu wakashangaa, Al-Imam Ibn Hajar mbona aenda kinyume na maneno yake? Katika zaidi ya sehemu moja anasema mtu atoke upande wa kulia, mbona leo atoke upande wa kushoto? Wakamfuata baada ya swala, wakamwambia, ya Imam, imekuwaje leo? Mbona wewe umetoka upande wa kushoto na siku zote tuambia tutoke upande wa kulia? Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, angalia alipokuwa na adab na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema lau nitatoka upande wa kulia nitakuwa nimempa mgongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ukosefu wa adabu. Adabu hainiruhusu, imebidi kwa sababu ya huu msikiti, kwa sababu hapa amezikwa Mtume na yuko upande wa kushoto, imebidi nitoke upande wa kushoto nimpe uso nisimpe mgongo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakoraji wa khalifu masala ya kifikhi, lakini warai wachunge adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale alipokuja Abu Jaafar al-Mansur, mmoja katika makhalifa wa al-Abbas, al-Khilafa al-Abbasiyya au ad-Dawla al-Abbasiyya, alipokuja pale msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Imam Malik yuko pale anasomesha darasa. Al-Khalifa Abu Jaafar al-Mansur Akawa anaelekea kibla, anainua mkono, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku amempa mgongo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Imam Malik akamwambia, geuka, mgeukie, mpe uso Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba ukiwa umemlekea Mtume, kwa sababu huyu Mtume ndo alokufundisha kibla. Lau si yeye usingekijua kibla. Wa kumwelekea ni yeye, sio wa kumpa mgongo. Hivi ndivyo walivyokuwa hawa attabi'un, walipokuwa na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameipokea kwa nani? Kwa as-sahaba na tabi'u tabi'in. Walokuja baada yao walipokea adabu hivi hivi, walokuja baada yao walipokea adabu hivi hivi. Adabu sahihi imeondoka, imekwenda wapi? Wazee waliokuwa kabla yetu walipokea hii adabu kutoka kwa wazee wao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tumekuja sisi sasa tunajua zaidi, tunataka kuchukua elimu kutoka kwa vitabu moja kwa moja, tumekosa adabu. Ukosefu wetu wa adabu ni kwa hatutaki kupokea kutoka kwa vifua vya wazee. Wale walipokea kwa maswahaba kutoka vifuani, viliomo vitabuni vaweza kufanywa tahrif, mabadiliko. Mtu anaweza kufuta kitu akaongeza kitu, lakini cha kifua wapewa kile kile kilichotokea. Masahaba walipokea kutoka kwa Mtume, tabi'in wakapokea kwa masahaba, tabi'u tabi'in wakapokea kwa tabi'in, ikaendelea hivyo hivyo mpaka kufika miaka fulani iliyopita. Adab sahihi imekwenda wapi? Ni kwa sababu sisi twajua sana masala ya dini, twenda kwa Sheikh Google. Mtu jambo la dini ataka kwenda wapi? Kwa Google akasearch, hajui website imetengezwa na nani. Pengine ni Myahudi kamwe alotengeza website kama hiyo, ataka kukupoteza, anakwenda kwenye Google ana search masala ya dini, anakuja anayatoa, hajui yametoka wapi, anakuja kuwapa watu fatwa. Ndo dini inavyoamrisha jambo kama hili. Kupokea kwa vifua vya wanazuoni hatutaki. Ndipo pale sasa zinakuja kugongana, tunayopewa na viliomo katika vitabu zinakuja kugongana. Lakini unapochukua vitabu ukasoma kwa wanazuoni wakakupa yale yaliyomo ndani ya vifua, ndo kunapatikana al-ittifaq ma fi suduri bima fi suturi, yaliyomo ndani ya vifua yanakuwa sawa na yaliyomo katika vitabu yaliyoandikwa. Adabu imekwenda wapi? Waliokuwa na adabu waliitwa wakosefu wa adabu, wakaitwa wazushi, wakaitwa wajinga, wakapewa kila majina mabaya, ambapo wale ndio walifahamu adabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na vitendo vya salaf. Sahihi ukosefu wa adabu ndio onekana ndio kuendelea na ndio elimu na ndio sunna sana. Al-Imam Muhammad ibn Sirin, mwanachuoni mkubwa wa tafsiri al-Ahlam, Muhammad ibn Sirin alikuwa katika darasa yake akipenda sana kucheka, akitoa visa vya kuchekesha, akiwa na fukaha, na sio kitu kibaya kucheka hata kama katika darsa, sio kitu kibaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kutabasamu, na alikuwa na sahaba wake Nuaiman, alikuwa akimchekesha sana na akichekesha masahaba zake, na visa vyake ni vingi. Inshallah pengine itakuja siku tutavitaja. Makosa ni kucheka kupita kiasi, inaondoa haiba. Ikawa darasa kutoka mwanzo mpaka mwisho visa vya jua ama visa vya kuchekesha, na watu wamekuja kupata faida, hiyo ndo haitakikani. Ama ni visa ambavyo kwamba vina urongo ndani yake, haitakikani. Ama ni mambo ambayo kwamba yakhalifiana na sheria, hayatakikani. Lakini ikiwa ni vitu waqi vatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaamali na masahaba zake akicheka nao. Sayyiduna Ali karramallahu wajha, imekuja katika vitabu vya sera, alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula tende. Sasa Sayyidina Ali kila akila tende ile konde huiweka upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye akimaliza, ambaye Rasulullah, kuna tende nyingi sana. Afanya mzaha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, hilo halishangazi mimi kula tende nyingi. Linaloshangaza ni kwa wewe kula tende na konde yake. Wewe kula tende na konde yake. Kwa hivyo fukaha ipo katika darasa, si kitu si ubaya, lakini kupita mpaka ndo haitakikani. Sayyiduna al-Imam Muhammad ibn Sirin alikuwa akifanya fukaha sana katika darasa yake, lakini inapofika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapokuja kumtaja Mtume, anapokuja kutoa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kicheko, lazima awe serious. Au kwa nini asije akawa anafanya Ukosefu wa adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii. Sisi wakati wa sasa, mtu pengine hajasoma atapewa hadithi, ataruka moja kwa moja, hadithi hiyo maudhui, hadithi hiyo dhaifu. Kwa nini maudhui? Sijaisikia hapo. Usoma vitabu vya hadithi vingapi? Wewe Bukhari nzima ushaisoma? Wacha Bukhari al-Arba'in an-Nawawiyya ushaisoma? Hadithi 42 tu za Imam Nawawi zile ushazisoma, ushasoma Bulughul Maram. Sasa unajua vitabu vya hadithi vilivyo vingi. Sisi mara nyingi tunatajua vile al-kutubu sita, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah na Abu Daud, lakini vitabu vya hadithi viko mara 100 ya hivyo. Kuna mustadrakati, kuna masanid, kuna mustakhrajati, kuna vitabu kuna Musnad Imam Ahmad, kuna Musnad Shashi, Musnad Shami, sijui Musnad Al-Firdausi. Vitabu vingine ukitajiwa sasa hivi utasema waanza kuvisikia leo, vitabu vya hadithi vingi. Sasa wewe watajua hadithi madrasa ulikimbia ukiwa fasulu thani, waja kusema hadithi hiyo maudhui, ushaihukumia moja kwa moja, na pengine kufanya Bukhari. Sasa la kushangaza zaidi, hadithi ni sahali, mtu anaweza kutajiwa aya akasema pia ni hadithi maudhui. Aya Qur'ani pengine haijui, akasema ni hadithi maudhui. Kwa nini? Angalia ukosefu wa adabu kutoka wapi? Kwa sababu pengine haiendani na nini? Na fikra yake. Bwana mmoja siku moja anakuja analalamika, sema bana, ni mpita mpaka sana, ati Mtume Ghafurur Rahim, sifa za Mwenyezi Mungu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maskini hajui ni aya katika Al-Qur'an Al-Karim, bilmu'minina raufur rahim. Sasa Mwenyezi Mungu amempa Mtume sifa za Mungu, aya haijui, atakwambia ni nini? Ni hadithi dhaifu. Sasa na hadithi atafanyaje? Ndio atakwambia ni maudhui. Sasa al-adabu ma'a rasulillah iko wapi? Ikiwa hadithi utaruka moja kwa moja ni maudhui, ambapo kwamba huijui wala huna ilmu alhadithi. Al-Imam Ibn Sirin akifika pale katika hadithi anakuwa nini? Anakuwa serious, hata kimachezo, anakuwa na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi wa mangapi twapewa, twaweka akilini mwetu, twayapima na akili, alafu tunasema hadithi hii haiwezi kuwa ni ya Bwana Mtume, hadithi hii makosa, si sahihi, haiendani na akili. Sasa wataka kupima maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akili? Ushaona shida tuliokuwa nayo Waislamu. Maneno ya Mtume kwanza tunataka kuyapeleka katika maami, yafanyiwe majaribio. Hadithi kwa mfano, hadithi ya nani ya nzi. Mtume aliposema nzi akiingia kwenye kinywaji mtumbukizeni, bawa moja ni sumu ama maradhi, na bawa lingine ni dawa. Likiingia lile la dawa litaondoa yale maradhi. Hadithi imekuja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini kwa kuwa sisi akili zetu ni kubwa sana kushinda ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wengine wakaenda wakaidhoofisha, wengine wakakataa hadithi kama hii ni hadithi sahihi, haifai bana. Kwa nini haifai? Yaingiana vipi akilini? Nzi alafu mtumbukize, waje dawa, bawa moja ni dawa, bawa moja si dawa. Tukawa tunapima kwa akili zetu. Lakini sasa la kushangaza zaidi, miaka fulani iliyopita, mmoja katika matabibu wa Kijerumani akaenda akafanya bahthi research kuhusu nzi, na akapata kweli kweli bawa moja ni sumu ama ni maradhi na bawa lingine ni dawa. Bwana kama yule alipokuja kutoa research kama ile, watu wakaruka wakasema, angalieni ijazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana ni mkubwa, maneno anayotamka ni maneno ya sawa. Wale wale waliokuwa wakipinga, yani Mtume akisema haitoshi kukubali na kuwa na taslimu, mpaka waje matabibu waingie katika maamil, wafanye majaribio na research, wathibitishe kuwa ni sawa, ndio ukubali maneno ya Mtume. Una haja ya matabibu ndio ukubali maneno ya Mtume? Adabu iko wapi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na mangapi, hadithi ngapi zarejeshwa? Sisi tunataka kutia kwenye nini? Kwenye akili yetu, hatuchukui moja kwa moja, kwani tusahau Bwana Mtume ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa hawa ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, anachokitamka ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wahi utakuja na makosa, wahi utakuja na makosa. Kuna kitu tunakataa kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Sasa kama vile Al-Qur'an Al-Karim hatuwezi kukataa, mbona tutaje kukataa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa tena yamethubutu katika hadithi sahihi? Kwani Muislamu mpaka kupata daraja aliyopata ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaamini ghaibu, alladhina yu'minuna bil ghaibi, vitu.
Ambavyo kwamba ni zaidi ya akili yake, havioni wala hajui vilipo, mpaka kufika daraja ya imani kuwa waamini ghaibu. Sasa mbona ukiletewa ghaibu upande wa mtume wakataa, wayapinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika Al-Qur'an Mwenyezi Mungu atutolea kisa cha Sayyiduna Suleiman na yule chungu. Chungu anazungumza, pengine lau kingekuwa hakijathubutu katika Qur'an kisa kama hichi, tungekuwa wa kwanza kukipinga sisi. Chungu bana, kwa chungu pengine yozungumza sahali, lakini Sayyidina Suleiman alimsikia vipi? Atasikiaje maneno ya chungu? Alisikia kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fatabassama dhahikan min qawliha, akacheka akacheka katabasamu kutokana na maneno yake, na maana aliyesikia ndo akatabasamu. Sasa Sayyiduna Suleiman anaweza kutabasamu kwa anasikia maneno ya chungu. Leo tukija katika hadithi, ikija hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumzishwa na Ghazala. Alikuja Ghazala akamzungumzisha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swara huyu. Utasikia watu wanaruka swara, zungumza na Mtume, jamaa hayawani. Sasa Qur'ani haikuzungumzia chungu. Chungu na swala gani ndio kubwa zaidi? Hayawani atazungumza vipi? Hayawani atazungumza vipi? Tunataka kutia maneno ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika nini? Katika akili zetu. Sasa katika Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna dhibun amezungumza, dhib, mbwa mwitu. Kuna bwana mmoja alikuwa achunga mbuzi wake, akaja mbwa mwitu akamshika mmoja anakimbia naye. Yule bwana akamfuata mbio, akamsimamisha, akampokonya. Yule mbwa mwitu akamwambia, mbona wanipokonya riziki Mwenyezi Mungu anipa? Mbona wanipokonya riziki Mwenyezi Mungu amenipa? Hivi azungumza haya maneno yapo katika Bukhari, Mtume aeleza, asema yule bwana akamaka, akasema dhibun yatakallam, mbwa mwitu yozungumza maneno ya kusikika so na kwa lugha. Yule mbwa mwitu akamwambia, naam, nazungumza, na ukitaka kusalimika nenda katika yule mji wenye mitende mingi, akikusudia Madina, nenda kule kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa, nenda kamwamini. Haitoshi kwa yozungumza na yajua kuna mtume na anamuelekeza mtu katika imani. Sasa wanyama hawazungumzi. Huyu mbwa mwitu azungumza na mtu tu kawaida, tena alikuwa kafiri. Kuzungumza swala na mtume ndo lashangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari vile vile asema kuna bwana mmoja katika umma waliotangulia alimpanda ng'ombe, alipanda juu yake. Ng'ombe akamwambia, lam nukhlaq li hadha, sisi hatukuumbwa kupandwa. Sisi hatukuumbwa kupandwa. Walioumbwa kupandwa nani? Ni ngamia, farasi, punda. Sisi hatujaumbwa kupandwa. Akatamka matamshi ya sawa, akasema innama khuliqna lilharthi, katika Sahihi Bukhari hadithi hii. Sisi tumeumbwa tulime, sio kupanda, kupandwa. Sasa ng'ombe anazungumza na mwanadamu, anatoa maneno. Kuja ghazali, kuja swala kuzungumza na mtume ndio nashangaza. Sasa tunafika kulikataa jambo kama hili kwa nini? Kwa sababu tumelipima na akili zetu. Sasa Al-Qur'ani atuambia chungu anazungumza. Yule aliyokuwa na ilmu min alkitabi, hapo hapo kwa Sayyidina Suleiman bado tupo. Yule aliyokuwa na ilmu min alkitabi alimwambia nini? Ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfu. Wataka arshi ya Balqis. Sayyidina Suleiman alikuwa Sham na arshi ya Balqis ilikuwa Yaman. Asema wataka arshi ya Balqis iliyoko Yaman, nitakuletea kabla hujapepesa macho, kabla hujafunga jicho lako na kulifungua, mimi nitakuwa kuletea hapa. Ni nani huyu? Ni mwanadamu wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu amempa ilmun min alkitab, ameweza kufanya hili. Sasa muona kama haya yako katika Al-Qur'an Al-Karim, hatuwezi kuyakataa. Yanapokuja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayakataa. Ndipo pale sasa kinakuja kile kikundi wanajiita Al-Qur'aniyuna. Wao hawataki isipokuwa Qur'ani, hawataki kitu chaitwa hadithi, hawataki isipokuwa Al-Qur'ani. Hawa ndo kabisa sasa wamevuka mipaka katika ukosefu wa adabu mpaka kukataa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Bwana Mtume haihitaji kuingizwa katika maami za matabibu na kufanyiwa marisachi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishasema tumeyafahamu, tumeyafahamu. Hatukuyafahamu ni akili zetu ziko chini, twende mbio tuyafahamu. Lakini analolitamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki moja kwa moja, halina namna nyingine.
Safari moja Abdullah ibn Umar alikuwa akiandika kila anachokitamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila anachokitamka aliandika. Makureshi wakamfuata wakaanza kumchezelea fikra mbovu, wakamwambia wewe andika kila anachokizungumza Muhammad ni mwanadamu, hutamka mara nyingine ana furaha, mara nyingine yuko kwenye hasira, usiandike kila anachokizungumza. Abdullah ibn Umar akaathirika na yale maneno, akawa amepunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona, akawa anamuona haandiki, si kawaida yake. Akamwambia, mbona nakuona siku hizi huandiki? Abdullah ibn Umar akamweleza kisa kilivyotokea, akamwambia fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya ma yakhruju minhu illa haq, na hapa kwa yule ambaye kwamba amenitumiliza mimi kwa haki kama mjumbe, kama mtume, na hapa kwake kuwa hakuna yanayotoka katika huu mdomo isipokuwa ni haki. Andika kila ninachokitamka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie kila kinachotoka katika mdomo wake ni haki. Wama yantiqu anil hawa, nutqi yoyote. Wajua nutqi, nutqi ni kutamka, tofauti na kalam, maneno. Mwenyezi Mungu akusema wama yatakallamu anil hawa, hazungumzi kwa hawa, hajasema maneno. Mwenyezi Mungu aashiria nutqi, yani hata kama ni sauti ambayo kwamba si maneno, ikitoka kwa mtume ni wahi. Kitu chochote kinachotoka kwa mtume ni wahi, si lazima iwe ni neno la fahamika, la. Yani hata kakwambia mathalan unyamaze kwa sauti tu, hiyo ni wahi kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari moja katika kuzungumza na masahaba zake na kuwapa hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yashfa'u ar-rajulu min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, kuna bwana mmoja katika umati wangu atakuwa anaweza kushufaia siku ya Kiyama kiasi cha Mudhar na Rabia. Haya yalikuwa ni makabila makubwa sana yenye idadi kubwa katika makabila ya wale Makureshi ama Waarabu waliokuwa katika kisiwa cha Al-Khalij. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotamka maneno kama haya, kuna bwana mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaysat Rabi'a min Mudhar? Hili kabila la Rabia silatokamana na Mudhar? Manake Mudhar ni kabila kubwa latoa makabila. Yani wakati mwingine kuweza kupatikana kabila kubwa likatoa makabila. Sasa nikana kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kushufaia wa Kenya na wa Mombasa. Sasa Mombasa si ni katika Kenya? Ukishasema Kenya si kusanya Mombasa. Sasa mbona imetajwa kando kando? Aambia alaisha Rabia min Mudhar ya Rasulullah, hii Rabia si ni kutokamana na Mudhar? Angalia Mtume amemjibu nini? Amwambia innama aqulu ma uqawwal, mimi sitamki isipokuwa ninachotemshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatamki yeye mwenyewe, hutemshwa, ni wahi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hutemshwa. Leo tunakuja kuchukua maneno yake ambayo kwamba ni sahihi, tuyaweka kando kwa sababu ya kuyapima nini na akili zetu. Kuna bwana mmoja huyu alivuka mipaka haswa. Safari moja anasema katika alama za wathania, masanamu ambayo kwamba yanaabudiwa katika ardhi sahihi ni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaburi la Mtume ni sanamu? Asema katika masanamu yanayoabudiwa katika ardhi. Jamaa wakataka kumfahamisha kwa uzuri, wakamwambia sikiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, Mwenyezi Mungu ya Rabb, usijalie kaburi langu ni sanamu likaabudiwa. Ambiwa Mwenyezi Mtume tayari ashaomba dua kama hii, wewe wasema ni sanamu laabudiwa. Yule bwana akajibu akasema, wama adraka annaha da'wa ustujibat, nini ya kujulisha kuwa hiyo ni dua imejibiwa? Yani imefika daraja ya ukosefu wa adabu, amekuwa anashaka na kujibiwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nini ya kujulisha kuwa dua hiyo ya Mtume imejibiwa? Ina maana na watu waliabudu. Sasa ikiwa dua ya Mtume haitojibiwa, itajibiwa ya nani? Ikiwa dua ya Mtume haijibiwi, itajibiwa ya nani? Alafu mtume huyu huyu ndio Dua yake siku ya Kiyama, shafaa yake. Leo haja kusema dua hii haikujibiwa, kesho utakwenda kutaja shafaa yake. Sasa shafaa pia haikujibiwa, usimfuate siku ya Kiyama, jitetee mwenyewe. Wama adraka annaha da'wa istujiba. Ukosefu wa adabu kiasi gani huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, sitatu la'antuhum la'anahumullahu wa kullu nabiyyin mujab. Kuna watu wa sita mimi nimewalani na mitume wamewalani watu wao, na kila mtume ni mwenye kukubaliwa dua. Mtume atuambia kila mtume hukubaliwa dua yake. Yani mtume atuambia mtume hukubaliwa dua yao, unakuja wewe unatuambia dua ya mtume haikukubaliwa. Sasa tumsikize nani, mtume ama tukusikize wewe? Al-adabu ma'a rasulillahi kwa wapi? Waliokuwa nayo sahaba, waliokuwa nayo at-tabi'in. Ushaona shida iliyopo ni kwa tunataka kuchukua elimu kutoka kwa vitabu, kwa akili zetu, hatutaki kupokea kutoka katika sudurul ulama, kuchukua kwa wanazuoni kama walivyopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, innama aqulu ma uqawwal, mimi sitamki isipokuwa ninachotemshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila anachokitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakihitaji kutiwa katika akili, kupimwa na akili zetu, wala haihitaji kupelekwa katika maamil za matabibu kufanyiwa marisachi, la, ni kuchukua moja kwa moja. Tumeweza kulifahamu, ahlan wa sahlan. Hatukuweza kulifahamu, ni tujitahidi katika elimu mpaka tulifahamu. Yani ingekuwa ni bora lau hadithi ya nzi tungekuwa tumejitahidi katika elimu, tukafanya research kujua kutokamana na vifaa vilioko sasa, kutokamana na takadum maendeleo ya teknolojia iliyoko sasa, ilikuwa ni sisi Waislamu tufanye bidii tujue siri iliyoko katika maneno ya Mtume mpaka tufike kutoa ijazi hii, sio kukata maneno ya Mtume na kuyatupa na kukimbilia kushika nini afkari za wasoko Waislamu, baadaye wanakuja kutuletea ndio sisi tukubali, ambapo mwanzo tulikataa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo al-adabu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni mpaka kwa maneno yake, lazima tuwe na taslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa maneno, akieleza jambo, ni kulikubali, kama vile kuinua sauti mbele ya sauti yake haifai, na vile vile kutumia moyo katika kukana alolieleza pia haifai. Lazima kuwe na taslim kamil, kuwe na iman pande zako, pande zote, mwili wako mzima, ulimi, macho, pia jicho. Hakuna kuangalia hadithi ya Mtume kwa ihtikari. Mdomo usitamke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukosefu wa adabu. Kwa kila kiungo haifai kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu, wala kuyakosea maneno yake adabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza akasema, innal ladhina yaghudduna aswatahum, hakika wale ambao kwamba wanateremsha sauti zao, wanazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya chini. Na hili tumesema sawa akiwa hai na baada ya kuondoka katika maisha ya dunia, amri iko pale pale, kama vile tulivyoashiria kisa cha Imam Malik, alikataa kuleta mtu wa kuinua sauti ili watu wasikie, kwa sababu watu walikuwa wengi. Akasema haiwezekani hiyo, sitolikubali kwa sababu itakuwa ni kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezikwa hapa, hakuna kuinua sauti. Innal ladhina yaghudduna aswatahum, hakika wale ambao kwamba wanateremsha sauti zao, inda rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika, hao ndio wale ambao kwamba imtahana Allahu qulubahum littaqwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitakasa nyoyo zao. Imtahana min al-imtihan, au mtihani tunaosikia skuli zimwi madrasa, mtu amefanya mtihani. Imeitwa mtihani kwa sababu gani? Kwa sababu ataka kuangaliwa, atolewe zile yale yasiokuwa anayojua na aweze kupatikana ama kuonekana yale anayoyajua. Sasa anasafishwa na yale maalumati ya makosa, anawachwa na nini? Na maalumati ya sawa. Unapokuja kufanya mtihani ukajibu vizuri, ndio umekuwa umejulikana kwa wewe wajua. Kwa hivyo al-imtihan maana yake ni kusafisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao, amewapa Mitihani ile iweze kukuza nyoyo zao katika takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usidhani wewe kama muumini utasema mimi nimeamini ukakubaliwa moja kwa moja. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wanadhani watasema tu amanna, tumemwamini Mwenyezi Mungu, usipatikane na fitna. Haiwezekani. Hakuna watu waliopatwa na fitna, hakuna watu waliopatwa na mitihani kama mitume na kama ulul azmi walipatwa na mitihani mikubwa sana. Baada yao masahaba walipatikana na mitihani mikubwa, as-salihun waja wema walipatikana na mitihani mikubwa. Kila daraja yako ikiwa ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio kila unapopewa mtihani. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwaonda, huwapa mtihani, akawaangalia vipi ni mahaba ya kisawasawa, anawafanyia mtihani, awaangalia vipi wako sawa. Sasa wewe pale unapopatwa na mtihani, kumbuka moja kwa moja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua kuwa wewe wapendwa, usikimbie ukafanya kufuru. Manake kuna wengine akipatwa na mtihani, mathalan akifiliwa na mzazi wake ama mtoto wake, akaanza kupiga fujo, ya Allah, mbona mchukua huyu ni mwema, kuna waovu wengi hata usingewachukua wale. Maneno hayo ni ukosefu wa adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa, lazima ujue kuwa hapa wapendwa watakikana kuinuliwa daraja, ni usubiri, useme alhamdulillah, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta. Useme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alichotupa ni chake, alichokichukua ni chake. Mbona alipokupa ukupiga fujo, ulikipokea kwa uzuri, si ni chake? Alipokupa ulikipokea kwa uzuri, na akija akikuchukua, akikichukua pia kimwache kichukue, ni chake, usipige fujo. Kwa hivyo mtihani unaopewa wewe ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupenda. Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, wale wanaoteremsha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao kwa ucha Mungu, yani wamefika daraja ya uchaji Mungu. Ukimwona mtu mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama anapiga fujo, ujue mtu huyo hana takwa. Anainua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hana takwa. Mwenye takwa nani? Ni wale wenye kuteremsha sauti zao mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahum maghfiratun, watu kama hao watakuwa na maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe madhambi yao. Kwa nini atawasamehe? Kwa sababu walikuwa na adab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, na ujira mkubwa kwa kuhifadhi mipaka yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambie hili ili tusighurike pale tunaposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam bilmu'minina raufur rahim, ni rauf, ni mwenye lutfi kwa waumini na mwenye rahma kwa waumini, ni mpole kwa waumini. Usije ukasikia maneno haya ukataka kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu wajua yeye ni mpole. Kwa sababu kuna baadhi ya watu, kwa mifano hii yetu ya kisasa, mtu akiwa na tajiri mzuri hamsomei, basi utamwona ndo ufanya ukosefu wa adabu. Mtu anapokuwa na nini na tajiri mzuri, akikosea haambiwi kitu, hunyamaziwa. Akifanya la makosa hunyamaziwa, basi ndo hufanya kusudia akalifanya. Ajua kwa nini? Kwa sababu mimi nitanyamaziwa. Sasa isije na sisi tukakosa adabu tukajua nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rauf, ni rahim. Mtume atatuonea huruma, atatunyamazia inshallah, haitakuwa na tatizo. La, Mwenyezi Mungu atufundishe adabu. Pamoja na kuwa ni raufu rahim, lazima muwe na adabu na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtambue haiba yake. Kuna bwana mmoja mbedui alikwenda sehemu ugenini, akifika pale akawaambia wale watu katika kuwasalimia, akawapa salamu, akawaambia assalamu alaikum, enyi waja ambao kwamba ni wema. Wale mabwana wakashangaa, ulijua vipi kama sisi ni wema? Tuanza kuonana leo. Akamwambia, nimejua nyinyi ni wema kutokana na uovu wa wafanyikazi wenu. Uovu wa Wao wafanyikazi wenu, kwa sababu hakai mfanyikazi mwovu ila kwa mtu mwema, huwa ndio yomsubiria, yomstahimilia. Sasa na sisi ili tusije tukafika huko katika uovu wa kumkosea adabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kujua yeye bilmu'minina raufur rahim, Mwenyezi Mungu atufundisha adabu, atuambia unapokwenda kuzungumza, unapokuwa kwake, sauti iwe wapi? Iwe chini, iwe chini, isiinuke mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yunadunaka min wara'i hujurat, wale wanaokuita nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Mwenye akili ni mwenye adab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Walau annahum sabaru, lau wangesubiri, sijui walikuwa na haraka ya nini, lau wangesubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka kuswalisha maswahaba zake, akakaa nao kuwatatulia mambo yao, wakakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazungumza naye na kujadiliana naye wanayoyataka. Walau annahum sabaru lakana khairan lahum, lakini lam yasbiru, hawakuwa na subra, wakafikia ukosefu wa adabu. Walau annahum sabaru, wangekuwa na subra, lakana hatta takhruja ilaihim, mpaka ukawatokea, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwa wao. Wallahu ghafurur rahim, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurahamu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuashiria kwa yoyote yule ambaye kwamba aliteguka wakati fulani akamkosea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima, akamkosea Mtume Bwana Mtume adabu, ama maneno ya Bwana Mtume adabu, asikate tamaa, anaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurahamu. Usikate tamaa ukasema mimi tayari nimeshaangamia, kama yule Qais. Ilipoteremka hii sura na hizi aya za mwanzo, mmoja katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Qais alikuwa na sauti kubwa huyu bwana, akasema mimi tayari nishaangamia, mimi tayari nishaangamia, kwa sababu katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwenye sauti kubwa kama mimi. Na huyu wanazuoni wa sera wanasema alikuwa na sauti kubwa kwa sababu masikizi yake yalikuwa ni mazito, na mtu siku zote masikizi yakiwa ni mazito ndio huzungumza kwa sauti. Hata kama masikizi si mazito, lau utavaa zile earphone utaona unazungumza kwa sauti. Kwa nini? Kwa sababu huku umezuia masikizi, hujui ile kiwango unachokizungumzia. Lakini ukishajua kiwango utateremsha sauti. Sasa huyu bwana akafanya wasiwasi, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nimemkosea adabu na hizi aya zimeniteremkia mimi, mimi nishaangamia, amali zangu zishaporomoka. Akawa haonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamuulizia yuko wapi Kais, haonekani. Akaambiwa, ya Rasulullah, Kais anaogopa, anasema amali zake zishaporomoka, yeye amekosea adabu na aya hizi zimemteremkia yeye. Mtume akamwambia, nendeni kamwambie Kais, innahu min ahli janna, asifanye wasiwasi, yeye ni katika watu wa peponi aje. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni Ghafur, ni Rahim. Yalopita yamepita, lakini madamu ushajua sahihi ni hakuna kuinua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wala mbele ya maneno yake, kwa sababu ni huu ukosefu wa adabu. Na ndo katika wasia ambazo kwamba Sayyiduna Luqman radhiallahu anhu alikuwa akimuhusia mwanawe, akamwambia waghdhub min sautika, na uteremshe sauti yako, usizungumze na watu kwa sauti ya juu. Leo ukija ukizungumza na mtu sawa ni rika lako ama ni mtu mzima, ndo mbaya zaidi, usimuinulie sauti ya juu, ni ukosefu wa adabu. Adabu hizi kwa mtume peke yake, mpaka kwa wanazuoni na watu wazima. Unapokuja kuzungumza, mtu yuko mbele yako, wazungumza naye ni kana kwamba yuko barabarani kule, zungumza naye pole pole, yuko kusikia, haina haja ya kutoa sauti ya juu. Ingawa sauti ina taathiri yake katika mazungumzo, lakini si mpaka inuliwe sana. Maanake wanazuoni wa ilmu nafsi wanasema maneno yanafikisha kwa 7%. Kufikisha maneno, kufikisha mtu unachotaka kuzungumza ni 7% peke yake kwa maneno, kufahamisha. Kwa sauti ni 37%. 37 katika 100. Yalobakia ambayo kwamba ni 56 ni kwa mwili. Yani ukisema neno sawa, Sawa lishafahamika maana yake, lakini sawa hii inaweza kuwa na maana karibu 10 kutokamana na nini? Na nabra ya sauti, utoaji wake. Mtu akikwambia sawa, wajua ameridhika. Kwambia sawa, wajua ni kufurahisha. Sawa bwana, huyu bwana na ana jeuri. Sasa kila mmoja inasifika kwa nini? Inachukua kwa utakamana na ile sauti yake, yanafahamika kwa asilimia 37 kwa sauti. Maneno haya, maneno yote tunayoona kwa asilimia 7 peke yake, yalobakia 56 ni kwa mwili. Kwa hivyo wewe tumia zaidi huku kwa mwili, zungumza kwa polepole, mtu yuko mbele yako hata kufahamu chochote utakachozungumza, lakini kuinua sauti ni vibaya. Na Mwenyezi Mungu asema inna ankara al-aswati la sautul hamir, sauti mbovu ni sauti ya punda. Sasa jichagua mwenyewe, wataka kujifananisha na masahaba Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar wanazungumza kwa polepole, ama wataka kujifananisha na punda kutoa sauti ya juu? Wewe mwenyewe kama muumini utachagua na utaona ipi ni munasib na wewe. Naona wakati tayari umeshatuacha hapo, tutakuwa ni wenye kusimama insha Allah. Kesho tutaendelea darasa yetu na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fasik ni mtu gani? Wakati gani? Akikujia watakana ufanye vipi? Uchukue hatua gani? Haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah kesho, Mungu akipenda. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha طهرنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.